السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا Muhammadin وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. الحمد لله, tuendelea katika darsa yetu hini ya Qubaila al-Isha katika mwezi huu wa Ramadhan, ambayo tumeiita Qiyama na baadhi ya alama zake. Walillahi alhamdu, tuko katika kumalizia kuzitaja a'mal ambazo zitamkhafifishia mtu adhabu au matatizo ya ile siku ya kukusanywa. Katika amali hizi ambazo leo itakuwa ni katika kikao cha tatu kuzitaja na cha mwisho, tulizungumza jana tukataja amali tulizozitaja kama amal ama matendo ya kuwafanyia wepesi pamoja na kuwangojeleza wale ambao wana uzito, kama amal ya kukidhi haja za watu wengine na kufanya uadilifu na kuficha hasira, na amali ya kuadhini ambayo hapo ndipo tulipokoma. Leo tuendelea na insha Allah tuweze kuzikamilisha zile zilizobakia, ili kila mmoja katika mimi na wewe aangalie ni kipi ambacho yuwaweza kukifanya, akifanye na akishikilie, ili siku hiyo ya Kiyama aende akaokolewe na matatizo ya siku hiyo. Katika jumla ya matendo ambayo mtu akiwa nayo yatamfanya siku ya Kiyama asipate yale matatizo na zile taabu ambazo watu wapitia, ni tendo linaloitwa alladhina yashibuna fil Islam, wale ambao wanatokwa na mvi katika Uislamu. Wakati wowote ukimwona mtu kuanzia kuzaliwa kwake, ujana wake, ubarobaro wake, mpaka utu uzimani kwake, mpaka ametokwa na nywele nyeupe, bado ameshikilia dini hii ya haki ya Uislamu, basi tambua ya kuwa kitendo hicho pia kitamfanya mtu aende akaokolewe na uzito na matatizo ya siku hiyo. Na jambo la kutokwa na mvi ni jambo ambalo sio dogo, kiasi cha kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha tuwape heshima wale waliotokwa na mvi katika wazee. Hadithi ya Mtume asema, ma akrama shabun shaykhan lisinnihi illa qayyada Allahu lahu man yukrimuhu inda sinnihi, hakuna barobaro yoyote ambaye atamtukuza, atampa heshima mtu mzima kwa ule utu uzima wake, atampa heshima mtu mzima kwa ule umri wake, ila barobaro huyo ajue na yeye pia akija akifikia utu uzimani, Mwenyezi Mungu atatoa mabarobaro watakaompa heshima yeye, kwa kuwa yeye alikuwa akiwapa heshima watu wazima. Yani ukimheshimu mtu mzima kwa ule umri wake, na wewe ukifikia umri huo wa utu uzima, Mwenyezi Mungu atatoa watu ambao watakupa heshima wewe kama kukulipa wema Kwa sababu wewe ulikuwa ukiheshimu watu wazima. Kwa hiyo kutokwa na mvi katika Uislamu ni jambo kubwa na ni jambo ambalo kwamba mtu atakaniwa ajue kwamba ni jambo lenye thamani. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man shaba shaibatan fil Islam, yoyote mwenye kutokwa na mvi katika Uislamu, kanat lahu nuran yauma alqiyama, itakuwa kwake yeye ni nur siku ya Kiyama. Mtu yoyote atakayetokwa na mvi katika kuutumikia Uislamu itakuwa ni nuru kwake siku ya Kiyama, bimaana ataokolewa na uzito wa siku hiyo. Huyo ni mtu wa tisa. Amali ya 10 ambayo itasababisha mtu aende kuepushwa na uzito wa siku hiyo pamoja na matatizo yake ni amali ya kushika udhu. Amali ya kushika udhu ni amali kubwa, ni tendo kubwa ambalo si kila mmoja yualiweza tendo hilo, kwa sababu wako katika sisi ambao lao tungepewa hiari ya kutoshika udhu tuswali bila udhu tusingeshika, kwa namna ambavyo tunaona uzito wakati mwingine kushika udhu. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amekuja akatufundisha kwamba kile kitendo cha kushika udhu mara kwa mara, ikawa mtu hakubali kuketi bila ya udhu, kitendo hicho kitamfanya aende akaokolewe na uzito wa siku hiyo. Tupe. Kitendo hicho kitamfanya aende akaokolewe na adhabu ya siku hiyo. Katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, inna ummati yud'auna yawma alqiyama ghurran muhajjal. Mshikeni huyo, mshikeni mumtupe. Inna ummati, hakika ummati wangu, yud'auna yawma alqiyamati ghurran muhajjalin, wataitwa siku ya Kiyama hali ya kuwa ni wenye kung'ara katika miili yao. Ghurran ni ile hali ya kung'ara sehemu ambazo kwamba zaenda katika uso. Muhajjalin ni ile hali ya kung'ara sehemu ambazo ni za huku chini na kadhalika. Sasa zile sehemu ambazo ni za juu kwenye kushika udhu siku ya Kiyama zitakuwa za ng'ara, na zile sehemu ambazo ni za huku chini kwenye kushika udhu siku ya Kiyama pia zitakuwa za ng'ara. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokewa katika hadithi akisema, mimi ndiye wa kwanza nitakayepewa idhini ya kusujudu. Anasema, ana awwalu man yu'dhanu lahu bisujudi yawm alqiyama, mimi ndiyo mtu wa kwanza nitakayepewa idhini nisujudu. Mtume asema, wa ana awwalu man yu'dhanu lahu an yarfa'a ra'sah, mimi ndio wa kwanza nitakayepewa ruhusa niinue kichwa. Anasema nikiinua kichwa nitaujua umma wangu, nikiangalia kuliani nitawajua, nikiangalia kushotoni nitawajua, nikiangalia mbele nitawajua, nikiangalia nyuma pia nitawajua. Mtume asema katika hali hiyo na waangalia na wajua. Kuna sahaba akamuuliza Mtume, ya Rasulallah, kaifa ta'rifu ummataka min baini al-umam, umma wako utaujua vipi katika umma zote? Utautambua vipi umma wako? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamjibu huyu sahaba akamwambia, hum ghurrun muhajjaluna min athari alwudu, ummati wangu utakuwa viungo vyao vya ng'ara kwa sababu ya ule nini? Udhu. Yani siku ya Kiyama ule sahaba mwambia, kuanzia Nabii Nuhu mpaka ummati hunu utajua vipi hawa ndo ummati wangu, watu wamechanganyikana changanyikana? Mtume akamwambia watakuwa wang'ara viungo vyao kwa sababu ya kushika Udhu. Kwa hiyo kile kitendo cha kushika udhu ni katika vitendo vilivyobarikiwa, ni katika vitendo vizuri ambavyo vinamfanya mtu aokolewe na matatizo ya siku hiyo. Jambo la 11 ni lile linaloitwa Ahlul Quran, watu walioshikamana na Quran. Wale walioshikamana na Quran, ile siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atawaepusha na matatizo ya siku ile. Katika hadithi imekuja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, yajiu sahibul Qur'ani yawma alqiyama, yule alokuwa akiipenda Qur'ani, akiisoma, akiitumikia, atakuja siku ya Kiyama. Fayaqulu alqur'anu, Qur'ani itasema, ya rabbi hallihi, e Mola mpambe, mpambe huyu. Fayulbasu hullata alkarama, atavishwa yule mtu mapambo ya utukufu siku hiyo. Thumma yaqul, Qur'ani itasema tena, ya rabbi zidhu, mzidishie huyu. Fayulbasu taja alkarama, atavishwa taji la utukufu. Thumma yaqul, Qur'ani itasema tena, ya rabbi irda anhu, e Mola mridhie huyu. Fayarda anhu, Mwenyezi Mungu atamridhia yule mja. Na hakuna kitu kikubwa kama mtu kuridhiwa na nani? Na Mwenyezi Mungu. Wa ridwanu minallahi akbar, hilo ndio jambo kubwa zaidi, kuzipata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kule kuketi kuisoma Qur'an, kuipenda, kuisikiza, kuitumikia, kuwapenda wanaoipenda ni katika matendo mazuri ambayo yatamuokoa mtu katika siku hiyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam amepokewa katika hadithi akisema Qur'ani itakuja, akaitaja Suratul Baqara na Suratu Ali Imran, akasema hizi zitakuja siku ya Kiyama kaannahuma ghababatan, ama kaannahuma ghayayatan, ama kaannahuma ghamamatan, zitakuja kama mfano wa kiwingu. Hizi sura mbili zaja kufanya nini? Mtume asema tuhajani an ashabihima, zaja kuwatolea hoja wale walokuwa wakizisoma. Yuhajani an ashabihima, zaja kuwatetea walokuwa wakipenda Suratul Baqara na Suratu Ali Imran. Kisha Mtume akasema iqra'u suratal Baqara, isomeni Suratul Baqara, fa inna akhdhaha baraka, kuishika ni baraka, wa tarkaha hasra, kuiacha ni majuto. Wala tastati'uha albatala, na wachawi hawaiwezi Suratul Baqara. Kuishika ni baraka, kuiacha ni majuto, na wachawi hawaiwezi Suratul Baqara. We ukiwa waisoma, sahau mambo ya haya yetu kwamba yataweza kumfikia mtu. Sahau haya mambo ya binadamu ya kudhuru kwamba wewe atakufikia wakati umeshikana na Suratul Baqara. Hii ni amal ya 11. Kadhalika amal ya 12 imetokana na ile hadithi ambayo tuliokuitanguliza ya mtu kuwa katika kukidhi haja za watu wengine, kupenda kutatua matatizo ya watu kutakufanya uepushwe na matatizo ya siku hiyo. Hadithi ni ndefu. Mtume asema man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yaumil qiyamah, wa man yassara ala mu'sirin yassara Allahu alayhi fi dunya wal akhirah, wa man satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah, wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Hii hadithi jana tulisema kwa mkusanyiko wake maneno yote yamzungumzia mtu anayekidhi haja za watu ataepushwa na matatizo yale. Lakini pia hadithi hii yamzungumzia mtu mwenye kuwafanyia wema watu wengine, ukamstiri Muislamu, ukamuondolea kero Muislamu, ukamkunjulia Muislamu. Kwa hiyo una wema wewe huwa waufanya, ikiwa ni kuondoa kero, ikiwa ni kustiri, ikiwa ni kumsaidia mtu, yote haya ni matendo mema. Ukiwa una tabia ya kufanyia watu matendo mema, mwenye kero amuondolea, Mwenye matatizo amuondolea, mwenye uzito amuondolea. Mwenyezi Mungu atakwenda kukuepusha na uzito wa siku hiyo. Jambo la mwisho la 13 ambalo ndiyo tutakalomalizia nayo kutaja amali hizi ni mtu mwenye tabia ya kutetea wanyonge, anaitwa Nasiru Dhuafa, mwenye kuwanusuru wanyonge. Yani ana kitendo cha kupenda kuwanusuru walio wanyonge. Huyo mtu hapa hajiwezi, huyo mtu hapa haki zake zapotea. Yeye akawa na tabia ya kuwatetea wale wanyonge. Kitendo hicho pia kitamfanya aokolewe na uzito wa siku ya mahshar. Katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amepokewa akisema, man nasara akhahu bidhahri alghaib, yoyote atakayemnusuru ndugu yake nyuma ya mgongo. Ndugu yako hayuko, ukapita mahali yasemwa vibaya, ye mwenyewe hayuko, ukasikia watu wamzungumza vibaya, wamsengenya, wamtaja vibaya. Katika hali hiyo wewe uko pale, haukuchangia yale maneno wala haukunyamaza kimya, bali ulimnusuru na ukamtetea, ukasimama kidete kukataa watu wamseme vibaya, watu wamsengenye, mwenyewe hayuko, wewe ukawa wamtetea. Mtume asema nasarahu Allahu fi dunya wal akhirah, huyo mtu huyo na yeye Mungu atamnusuru hapa duniani na kesho wapi? Akhira. Kunusuriwa duniani ni jambo maarufu, lakini kunusuriwa akhira ni kwamba watu wako kwenye matatizo, watu kwenye mahshar waenda mbio, jua la wapija, watu wataabika, wewe wanusuriwa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu hapa duniani ulikuwa na tabia ya kuwanusuru wanyonge, ulikuwa na tabia ya kuwanusuru watu mahali unapokuta wasemwa vibaya na wao wenyewe hawako. Kwa ajili hiyo, ndugu zangu Waislamu, haya matendo tumependa tuyazungumze yote, tuyakamilishe yote, kwa sababu naloliweza mimi katika haya labda wewe hauliwezi, na unaloliweza wewe katika haya labda mimi siliwezi. Mimi nina langu niwezalo na wewe una lako uwezalo. Hivyo kila mmoja aangalie ni kitu gani anachoweza kukifanya, kile ambacho yuwaweza. Hatukutajiwa jambo moja, mambo ni mingi tumeyataja kuanzia juzi. Lile ambalo waweza shikana nalo, na lile ambalo mwingine yuwaweza ashikane nalo. Lengo letu ni moja, ni kwamba siku hiyo mzito tuende tukaokolewe na matatizo yake kwa sababu ya lile tendo kushikana nalo. Maadam aliyetueleza ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba haya mambo ukiwa nayo hiyo siku wewe utaokolewa, basi tuweni nayo haya mambo ili siku hiyo tuende tukaokolewe na matatizo yake. Alhamdulillah, tumeweza kuyakamilisha. Kesho tutaendelea katika yale masala mengine kama tulivyokuwa tukiendelea. Mwenyezi Mungu atuwafikie kila la kheri na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.